Tunaarifiwa kwamba mwanariadha kutoka Uganda Rebecca Cheptegei amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret baada ya kupata majeraha mabaya ya moto, huku ikidaiwa kwamba aliteketezwa na mpenzi wake wa zamani. Inasemekana kwamba tofauti kati yao zilisababishwa na mzozo wa kipande cha ardhi. Kwa sasa familia yake inadai haki, huku mshukiwa pia akilazwa kutokana na majeraha ya moto, kama anavyoeleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Katika hospitali ya rufaa ya Moi jijini Eldoret, jamaa ya Rebecca Cheptegei wamekuja kumtembelea mwanariadha huyo aliyelazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Cheptegei alipata majeraha mabaya ya moto Jumapili baada ya mwanaume anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani kumteketeza kutokana na mzozo wa kipande cha ardhi. Mshukiwa aliyetambuliwa kama Dickson Diema anadaiwa kumnyemelea Cheptegei alipokuwa akitoka kanisani.
Jumapili akawa sasa amenunua mafuta petrol lita 5 kule Endebess, na akakuja mpaka mahali mtoto anaishi. Watoto wameenda kanisani. Wakati wanarudi, alipomwaga msichana anapenduka kukimbia, anarudisha kumwagia kwa mgongo na kupikia kibriti. Sasa harakati hiyo, msichana akamwambia tata yake, "Kimbia uniletee blanketi." Mjamaa akateka msichana huyo mdogo yenye angeokoa tata yake, akachukua panga karibu akate huyo mdogo naye akakimbia.
Kulingana na kaimu afisa mtendaji wa hospitali hiyo Daktari Owen Minach, mwanariadha huyo alipata asilimia kubwa ya majeraha ya moto huku mshukiwa akiuguza asilimia 30.
Recently we received a high profile patient who is an athlete but also sustained gender-based violence from a person known to her. The amount of burns on the body is about 80%, which is really, really severe. Some of them are quite deep.
Familia ya Cheptegei sasa ikidai haki, ikitaka asasi za usalama kuhakikisha mshukiwa anaadhibiwa.
Omba haki kwa serikali ifanyike, tupata haki, msichana huyu apata haki yake.
So usually when your skin is breached to that extent, we give adequate antibiotics and other products and other technologies that we employ. So the key thing is really to protect the body from going into multiple organ failure.
Cheptegei aliwakilisha Uganda kwenye riadha za Olimpiki jijini Paris mwezi uliopita. Mwanariadha huyo alikuwa akifanya mazoezi katika kaunti ya Trans Nzoia. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.